Yaani hapa nywele zimeloa jasho, lakini wala hazina shida, hazina kero. Jana tumeongea mambo ya nywele na nimeona kuna watu wanaulizia bei zake. Nimekuwekea namba. Una maswali yote yanayohusiana na nywele, zinaitwaje, zinauzwaje, sijui nini, ulizeni mwenyewe ya. Lakini ni nywele kama nywele, nywele nzuri sana. Anyway, kuna mwingine nilipozungumzia issue za diet na chakula akasema hajanielewa. Sijajua kwa nini anasema hajanielewa, lakini niliongelea kwamba mimi rutini yangu ya chakula, kwa sababu issue ya mtindo bora, awareness inayofanya kuhusu mtindo bora ni mtindo ambao utakuwezesha wewe kuwa fit kwenye maisha yako, kuishi maisha ambayo unakuwa na afya nzuri. Ya, nilisema mimi priority sio muonekano, sio shape, eti naonekanaje, sijui nataka makalio, sijui nataka nini. No, that is not me. Hata tumbo langu nawaambiaga hili ni tumbo la mama watoto wawili ambalo to me naona liko okay kabisa. Yaani halijawa lile tumbo la kushangaa. Kwangu mimi nikiliangalia tumbo langu na kaangalia watoto wangu, nasema namshukuru Mungu, kwa hiyo sina matatizo ya kusema nina tumbo kubwa au sina shepu gani, sijui nafanya mazoezi kwa ajili ya kutengeneza shape. No, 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 no. Nafanya mazoezi kwa sababu ya afya, sababu za kiafya, niwe na afya nzuri, nisiwe na matatizo. Kama umri unavyozidi kwenda, maanake niwe fiti. Mambo ya kuanza magonjwa magonjwa ya umri, mara hiki, mara huwezi kuinama, mara yeye, mimi sitaki. Mimi nataka bana mpaka miaka 100 situmii mkongojo, ndio interest yangu ya kufanya mazoezi. So nikasema masuala haya yanaendana pia na diet ya chakula, sio tu kufanya mazoezi, pia unakula nini. Na kuna watu waliuliza basi wakasema share basi unachokula. Mimi nikasema nakula mara moja kwa siku ili mwili wangu uweze kupata muda wa kudigest na kupumua, sio muda wote unasaga mavyakula. Jamani, hizo mashine zitachoka. Kwa hiyo nikasema nakula mara moja kwa siku, lakini in between nakula matunda labda na vimiminika kama juice, zikiwa fresh ni nzuri zaidi. Ukiweza kuacha soda kabisa unaacha. Mimi sio mnywaji wa soda, nakunywa maji pia, najitahidi kwenye maji. Then kingine mara moja hiyo wanaita intermittent fasting, intermittent fasting. Wherever Google huko utaona jina lake intermittent fasting. So hiyo ndio unakula mara moja kwa siku, lakini ikasema kuna fasting nyingine ambayo unakunywaga maji tu, na hiyo unaweza kufanya kwa siku 7 au ukiweza siku 14, siku 21, au kama ndio unaanza unaweza kuanza na siku 3. Hiyo huli chakula, ni maji tu, yaani maji tu, maanake sio asubuhi mpaka jioni unafungulia. Yaani wewe ni maji maji na wewe, maji maji na wewe. Ukisikia njaa unakunywa maji siku zako 7, ukiweza 14, ukiweza 21. Okay, hii ni ya kiroho. Hii fasting ni ile Yesu alisema kwamba kuna mambo mengine hayawezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Na mimi inanisaidia sana kuweza kupata kutengeneza misuli ya kiroho, misuli ya kiroho ya kumwamini Mungu kuliko kuamini wanadamu, ya kuamini Mungu kuliko kumwamini shetani, ya kumwona Mungu kuliko kuona wachawi, kuliko kuona sijui wabeba nyota, kuliko kuona sijui waganga wa kienyeji. Mimi those nonsense I don't see them. Why? Kwa sababu nimebuild my muscles za kiroho na naendelea kuzijenga. Nikiingia kwenye fasting ni kwa sababu nataka kumuona Mungu kuliko takataka nyingine yoyote. Sijui kuna wachawi, sijui kuna nini, kuna nini. Hizo zote ni kwa sababu unasikiliza sana watu wanayoyaongea, unasikiliza sana, unatoa nafasi ya milango ya shetani kuingia. Ndio maana unaruhusu, unaanza kumwamini kwamba kuna shetani, kuna wachawi, kuna nini. Mimi hiyo milango nilishafunga kwa sababu Yesu alisema kwamba juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, nayo milango ya kuzimu haitalishinda. Maana yake ufahamu huu, kwa sababu Petro alivyokuwa na ufahamu sahihi kwamba Yesu Kristo ndio Bwana na Mwokozi wa ulimwengu, that knowledge, ule ufahamu, hiyo revelation hiyo, maana yake ukiwa nayo hautaruhusu fikra nyingine mbadala ije ikwambie kwamba kuna uchawi, kuna kulogwa, kuna sijui nini. No, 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 no. Ukiona unaruhusu kuamini kuna uchawi, kuna kulogwa, kuna nini, maana yake kwenye ufahamu wako umeruhusu hivyo, ndio vimekutawala. Unaona wachawi kuliko unavyomwona Mungu, unaona waganga wa kienyeji kuliko unavyomwona Mungu, unamuona shetani kuliko unavyomuona Mungu. Hata unavyoniangalia hivi, Ukaona hizi kucha unazifananisha na shetani, maana yake kwenye ufahamu wako, yani hicho ndicho ulichokijaza kwamba shetani ana makucha marefu, shetani si nini, yani wewe una shetani, shetani, shetani. Sasa mimi kwenye ufahamu wangu nimeruhusu kumwona Mungu, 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 Mungu aliyeumba mbingu na nchi, mwenye uweza wote, mwenye nguvu zote, mwenye miujiza yote, aliyetuumba sisi, anayenipa uwezo wa kufikiri, akaniwekea rasilimali kubwa kabisa ya akili ya kufikiri. Amewapa watu maarifa, ametuumba kwa sura na mfano wake. Ndio maana tumecreate, binadamu wametengeneza vitu vingi, wana uwezo wa kutengeneza ndege, wana uwezo wa kutengeneza maroketi, wana uwezo wa kutengeneza. Ukiangalia dunia ya miaka iliyopita na miaka ya leo, unaona jinsi ambavyo watu wanakuja na innovation. Maana yake tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Wewe umecreate nini? Umeweza hata kutengeneza nini? Au umekaa tu unasema maisha magumu, hamna kazi, hamna kazi. Mungu ameshakupa akili ili wewe ufanye sasa. Maana yeye hakutaka, angetaka kufanya yeye kila kitu kama ambavyo tunaenda kumlilia Mungu tusaidie hiki, tusaidie hiki, wakati yeye ameshakupa kila kitu. Wewe ni wewe sasa unatakiwa na wewe ucreate something kwa sababu amekuumba kwa sura na mfano wake. So ninapokuwa nafanya hizi fasting za kiroho spiritually, nataka kuactivate that power. Yaani hiyo nguvu tayari tunayo. Anasema ufalme wa Mungu upo ndani mwetu. Ya, na aliyeko ndani yetu ni mkuu kuliko aliyepo katika dunia hii. Sasa hiyo power uweze unaiactivate vipi? Ndio hivyo, kwa kuwa karibu na Mungu. Unakuwaje karibu na Mungu? Ndio kama hivyo Yesu alivyosema, mambo mengine haiwezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Lakini imani chanzo chake ni kusikia, na unaruhusu kusikia nini? Maanake uruhusu kusikia neno la Mungu, usikilize zaidi neno la Mungu linasema nini, Mungu ana uwezo gani, kuna sheria gani, kanuni gani, maagizo gani, ahadi gani ambazo Mungu ameziweka kwenye neno lake, na ujiruhusu kuziamini hizo badala ya kuruhusu kuamini hao wanaokuambia kuna kuibiwa nyota, kuna sijui kulogwa, kuna sijui mganga, sijui kuna nini. Kipi ambacho utakiamini kwamba Mungu akiwa upande wangu hakuna aliye juu yangu, au kuna wachawi, kuna waganga, kuna wanaochukua nyota yako, mtu akikufanyia hivi anaweza kuondoka na nyota. Which one are you going to choose kuamini? Maisha yako pia yatakuwa hivyo, matendo yako yataendana na kile unachokiamini. So labda nimeenda deep sana kuhusu ule mfungo wa maji tu, nilisema tu nakunywaga maji tu, lakini sikuenda deep zaidi. So wewe uliosema kwamba hebu tufafanulie zaidi, ufafanuzi ndio huo. Mfungo wa maji peke yake huo ni wa kuactivate power ambayo Mungu ametupa, kwa sababu tulishaambiwa mambo mengine hatutayaweza isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Kwa hiyo once unapofunga na kusoma neno la Mungu, kukaa karibu na Mungu, unachagua kuamini maneno ya Mungu kuliko maneno mengine yoyote. Na hapo ndipo utakapoweza kuiona dunia kwenye kiganja chako. Unaweza ukaifinyanga finyanga vile unavyotaka, kwa sababu aliyeko ndani yako ana nguvu kuliko yeyote aliyeko kwenye dunia hii. Hakuna mchawi, hakuna sijui mganga, hakuna kulogwa, hakuna mchukua nyota, hakuna takataka, hakuna nini. Yuko Mungu mmoja aliye hai ambaye yeye ndio ameumba mbingu na ardhi na ametupa uwezo wa kufanana na yeye. That's why tuna uwezo wa kucreate vitu. Good morning. Morning. Morning guys. Haya, kazi iendelee. Haya jamani. I hope kuna kitu hapo umekiokotamo, au sio? Ya, niambie wewe kwa upande wako. Ya, una fast eh? Spiritually una fast na una fast kwa sababu gani? Ha? Mfungo wako unakuwaga unaufanya ili iweje? Yeah. All right.